Majina naitwa Mheshimiwa Ruth Kuya, MCA Lodwar Township. Lodwar Township iko katika municipality ya Turkana. Asset Red Cross wamejitoa na roho yao yote kusaidiana na sisi kufagia town.
Oevu inapeana, iko na umuhimu katika maisha ya binadamu na katika mazingira. Tumesema kwanza, sehemu oevu inatupea maji.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mashinda vyema, mu buheri wa afya popote mahali mlipo. Hili ni jarida la Jamii TV na Lodwar Digital TV. Popote mahali mlipo, endelea kushare na kusubscribe kupitia mitandao yetu ya Facebook, Twitter na Instagram, Jamii TV. Ikiwa kesho ni siku iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya sherehe ya kukumbuka sehemu chemichemi kote kwa namna ya kuweza kuhifadhi sehemu hizo kama ngao ya mito. Huyu hapa ni afisa kutoka serikali ya kaunti ya Turkana, Phoebe, anatueleza namna sherehe hiyo ilivyopangwa kuandaliwa hapo kesho.
Za mazingira. Na wakagundua pia ya kwamba sehemu oevu zinaumia, yani hazitiliwi maanani. Kwa hiyo convention kwa pamoja wakasikizana ya kwamba there is a very urgent need for protection of the and conservation of the wetlands. So, na ni kwa nini tusherekee siku hii? Tumesema sehemu oevu inapeana, iko na umuhimu katika maisha ya binadamu na katika mazingira. Tumesema kwanza, sehemu oevu inatupea maji, maji masafi ya kunywa. Na tukasema tena inasaidia kwa utunzi wa jumla wa mazingira. Na tukasema pia inasaidia kwa utunzi wa mabadiliko ya tabia nchi. We call climate change what? Mitigation. Wanasaidika sana kwa kutumia Lake Turkana.
Siku ya kesho kutakuwa na sherehe ya kuadhimisha siku ya unyevuunyevu duniani almaarufu kama World Wetlands Day ambayo itafanyika pale Nabulus Girls Primary School, na mgeni heshima atakuwa ni gavana wa gatuzi la Turkana, Jeremiah Lomorukai Napotikan.
Tuko na fishmongers wenye wanategemea lake, na inategemewa na familia, inategemewa na watu kama jinsi ya namna yao ya kuishi, kama their livelihoods. So sehemu oevu inatusaidia sana. Siku ya leo tunatumia kama conservation of the wetlands and its importance to the humans and its importance to the environment.
Kwingineko, mama ni moja Ruth Kuya Itabo, MCA Lodwar Municipality, amemsihi Rais Ruto kwamba pesa za wadi ziweze kuwalipia watoto shule. Akizungumza wakati alipokuwa akifanya usafi katika soko la Lodwar, aidha amesema ni jukumu la rais kuweza kuhakikisha kwamba watoto wote wanaelekea shuleni.
Kweli sisi tutaenda wapi? Sisi na watoto wetu tutaenda wapi? Ninashukuru Rais, kataa hiyo maneno. Pesa yetu ya ward ilipe shule. Kila kaunti alipe shule yake. Ile makaunti, kwa makaunti 47, iko kaunti yenye silitangulia kusoma. Pengine ndio mahali huyo mtu mwenye anasema ati hizo pesa sitolewe, pengine ametoka kwa hiyo kaunti. Hatukatai ile makaunti watu wamesoma, hiyo pesa ya nini, ya basari itolewe juu walisoma. Sisi wenye hatujasoma, hii pesa ya basari ibaki kwetu na sisi tusomeshe watoto wetu. Rais, kama utasaidia Mturkana, saidia Mturkana elimu. Na mambo ya kelele, rais, itaisha ukituletea hiyo. Na sisi sana kama vijana wa hapa Turkana tumekuheshimu, tumekuheshimu kabisa. Hakuna siku sisi tumepiga kelele. Ukisema ngojeni, tunaongoja. Bado tunakungoja tu. Mimi kama MCA wa wheelbarrow, kila siku wanaulizanga wheelbarrow haijarudi. Hiyo tu ndio hapa watoto wanauliza. Mawheelbarrow hakuna kitu inasukuma. Mawheelbarrow hakuna hata uchafu inasukuma. Kwa sababu huwezi ambia kijana sukuma uchafu bila pesa. Huwezi ambia kijana fanya kazi. Nikimaanisha kijana, si kijana mume peke yake, mpaka hata wasichana. Gavana wetu Napotikan, ninashukuru kabisa Napotikan kwa kazi yenye unafanya. Unafanya kazi mzuri. Hata wewe Napotikan, create kazi. Create tu kazi yoyote yenye tunaweza kupea watoto, tulipe 500 500, tulipe aluku aluku, Fyekea mamsituni, tutashukuru kwa hiyo. Ninaomba kama MCA wa township, ninaomba kazi, naomba kazi. Asubuhi ile mambo mimi hupitana naye ni kazi na shule. Nimesikia mtu mwingine anasema huko Nairobi ati pesa ya shule ati irudishwe. Pesa ya shule, huyu mtu wa Nairobi walianza kusoma 1955. Turkana juzi ndio wameona shule. Jomo Kenyatta alipokuja hapa Turkana akafungwa, akaona hakuna kitu ingine atatuletea kwa sababu alikuja na jela, jela tu ndio tuliona, hatujaona shule. Hata wale wazee wetu wa zamani walisoma Kapenguria. Huyo mtu kweli, huyo mtu analeta fitina. Ule mtu anasema sijui ni mtu ama sisi ndio tunaota ati pesa ya shule irudishwe. Kweli kabisa, irudishwe wapi rais? Saa hii matunda yako ikia, kuna watu rais wanaleta advice mbaya wakitaka kukuangusha. Mahali kama Turkana, mahali kama Northeastern, mahali kama Kajiado, mahali kama Wajir, ukisema ati hakuna.
Wakati huo aidha, Kuya ameweza kuwasihi wakazi wa Lodwar Municipality kuzingatia usafi na utunzi wa mazingira kote. Amesema hilo litaweza kuhakikisha kwamba kuweka Lodwar Municipality chini ya usafi mkubwa mno. Huyu hapa akizungumza.
Town yetu tusiongoje mtu akuja atufagilie. Hakuna si lazima ati tuwe na allowance ndio tufagie town yetu, kwa sababu ni kuzuia magonjwa. Saa hii mvua ikinyesha, kipindupindu inaweza tokea, na kipindupindu ikitokea inakuwa mbaya. Ni mzuri kwa sababu mvua inakuja, tujiandae kwa usafi. Ningependa kuambia watu wote wakaaji wa kaunti hii ya Turkana, kila mahali tuweke usafi. Tukiweka usafi, hata Mungu anapenda mahali pasafi, hapendi mahali pachafu. Mimi nashukuru idara ya county, county government wamejitoa, Red Cross wamejitoa, serikali imejitoa, tumeungana pamoja kwa usafi. Hii usafi yetu si ati tunatarajia mgeni mwingine kukuja, hapana. Tunafanya usafi ya boma yetu na nyumbani. Naomba serikali ili kazi ya vijana mtaa, kazi mtaani, ili waajiriwe vijana waanze kufanya kazi kama hii ya mitaro. Kazi mingi sana vijana wanaweza kutusaidia, kwa sababu saa hii vijana wanatembea bila kazi, hata ndio inafanya vijana kukuwa walevi, wanasemekana wanapiga watu, wanachapa wamama town, ni kwa sababu hawapati kitu kidogo yenye inaweza kuwasaidia. Tungeomba rais utusaidie hii kazi, wanasema kazi kwa vijana ifunguliwe haraka, ikuje itusaidie. Na ningependa kuambia wakaaji wa hapa town, ni mzuri tufanye usafi. Usafi kutoka kwa mwili yako mpaka kwa nyumba yako mpaka mahali unatembelea, ni mzuri kukuwa safi. Na ningependa hata kuambia watu wenye wanakojoa ovyo ovyo wawache kukojoa ovyo ovyo, sababu wakikojoa ovyo ovyo hii tena ni magonjwa. Ili hii town imekuwa municipality, na vile imekuwa municipality ni sisi tutachunga town yetu. Ningeshukuru.
Wakati huo huo, aidha, mashirika ya kijamii yaliyoweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha usafi ndani ya Lodwar Municipality wamekuwa na haya ya kuzungumzia jinsi walivyofanya kazi hiyo kwa umoja na kusaidiana na wizara husika kutoka serikali ya kaunti ya Turkana na mashirika mengine. Wamesema kwamba hilo linatia bidii zaidi kwa wote kwa kuendelea kushikana kwa pamoja, kwani wamesaidiana kuing'arisha Lodwar Municipality, huku akitoa onyo kwa yeyote atakayepatikana akitupa taka ovyo ovyo.
Sisi tumeamua kujituma kwa kuwa usafi ni kitu bora zaidi katika maisha ya binadamu. Haswa usafi inafukuza mpaka magonjwa mwilini, inafukuza mpaka ile tunasemaga cleanliness katika dunia, na hata tangu usafi ni bora zaidi. Na chanzo letu la kuja kufanya usafi hapa ni kuiboresha.
Kwa majina ni Mark Ekuleu. Mimi ni supervisor wa town, kampuni ya Takrai ambayo tunasaidiana usafi town. Tunashukuru kwa tumechanganyana na watu wa afya. Tunashukuru sana.
Kwa MCA wetu kutuunga sisi pamoja na kufanya kazi pamoja. Na tunashukuru pia wakati Kazi Mtaani itarudishwa, tusaidia vijana kupata kazi mingi sana. Tusaidiane hapa katikati ya town yetu, ndio town yetu iwe safi.
Siku chache tu baada ya kulaumiwa kwa kukua kwa misitu kando kando mwa barabara za Lodwar Municipality, aidha Kuya aliweza kuchukua fursa hiyo kuhakikisha kwamba wale wahusika anawapeleka ili kuweza kutekeleza na kufanya usafi maeneo hayo. Akitembea katika Lodwar Municipality, aidha wakazi wa maeneo hayo wameweza kumshukuru pakubwa zaidi yeye pamoja na jeshi lake ambalo wameweza kufanya kazi moja kwa moja ndani ya Lodwar Municipality. Kufikia hapo sina budi nafika tama wa tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. Endelea kushare na kusubscribe. Hongera, kazi nzuri mama, endelea vivyo hivyo.